Kuambia huyu kijana alianza kupigwa kwa gari, kwa sababu hizo magari za Subaru mimi nimepanda mara ngapi, zinakuanga na shoka, panga, sindano, nyundo, kila kitu inakuanga hapo ndani. Mimi nimepanda hizo gari najua, si ati sijui. Mimi nimepanda Subaru mara 5 nikishikwa hapo ndani kuna kuanga na kila tools. Huyu kijana alianza kupigwa kutoka huko, na maumivu yenye alikuwa nayo venye alifika huku maumivu ilikuwa imemzidi na akakufa. Na hawa watu wameshajua, serikali administrator imeshajua, hata kotini majaji wamechoka. Juu vijana wengi wanapelekwa kotini without evidence, without kitu yoyote. Askari anakushika tu anakupeleka kotini. Sasa pia majaji wamechoka, vijana wakifika huko wanaachiliwa na free bond. Sasa Ruto anaangalia, administrator inaangalia, serikali inaangalia, sema kama majaji tena wanaachilia wa vijana free bond, tena huyo kijana anatoka nje, wacha tukishika tunaangamiza. Sheria inasema mtu akishikwa, kama mimi Nuru Okanga nikishikwa nikiwa na makosa, niende kotini nisomewe makosa yangu mbele ya jaji. Jaji mwenyewe ndiye ataamua. Akinipiga fine ni sawa, asiponipiga fine nende nifungwe. Hiyo ndio sheria yetu ya Kenya, na hiyo ndio katiba inasema. Hakuna mahali katiba imesema askari akishika mtu. Juu huyu mzazi anasema huyu kijana yake aliambiwa hawa ni mapolisi, na hata mzazi anasema alikuwa amepeana title deed, kama kutatokea mambo ya cash bill atoe kijana yake na kesi ianze. Lakini ya kushangaza, after 24 hours simu wanampigia saa 8 ya usiku ati kijana amepelekwa hospitali na amekata roho. Aje huyu kijana hakukuwa mgonjwa, hajakuwa na ugonjwa hata homa hajakuwa nayo. Alafu mkubwa wa mapolisi anaitwa Douglas Kanja anakuja kwa media kusema ati wale sijui anasoma vitu zingine hapo mingi mingi, kizungu mingi mingi, stroke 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 7 stroke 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 nini stroke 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 nini, sijui wale watu ambao wamekuwa polisi tumewapeleka tumewasimamisha kazi. OCS pia amesimamishwa kazi, tufanye uchunguzi. Mimi Masi nataka nikuambie free, sio ati naogopa hawa polisi. Hawa polisi hata hawana mshahara, ni takataka za watu na zinatumika. Akishapewa 10,000 anaona ni milioni 1. Hawa polisi ukiona wanasema ati wamefuta polisi kazi, ameua, hawamfutangi kazi. Kama ameua mtu hapa Nairobi, anapelekwa Western, yule wa Western anakuja hapa Nairobi. Hata huyu OCS ambaye amekuwa kwa duty hajafutwa kazi, ni transfer anamtafutia. Na ndio unaona polisi wamekuwa kichwa ngumu, wanaua kwa sababu wanajua akishaua serikali zimejaa jua umeua, na inakuja kwa media inasema tumepeleka huyo polisi transfer, tumemfuta kazi. Afutwangi kazi, anatolewa hapa anapelekwa Ukambani, na Ukambani anakuja hapa. Wewe unafikirianga yule mtu alifutwa kazi, kumbe ako Ukambani kwa kazi, anakula mshahara. Hawa polisi wameua watu, si wako kwa kazi. Ukiona polisi anapigwa transfer, anakuanga amefanya makosa. Na mimi nataka niambie Douglas Kanja, wewe ni mzazi na hizi vitu unaongea ndio unaona polisi wengi hawana maboma kwa sababu hii damu inawafuata. Polisi wengi wanakufa, unasikia anawekwa mochari wajenge nyumba kwake. Kwa sababu gani? Umeua, na hiyo damu iweze kukupea amani. So mimi nataka niambie Douglas Kanja, hata kama uliongea jana, sisi kama Wakenya inafaa tujue, utuambie ni nani huyo amehusika, kwa sababu huyu mtu niliona jana taarifa Citizen, huyu mtu ambaye huyu kijana ametusi ni Mkalenjin, sijui jina yake hapo inaitwa Kipropu, sijui nani hapo ha? Lagati ni Mkale ambayo wana claim huyu kijana alitusi mka. Na mimi nataka niambie wale watu ambao wako upinzani na pia baba Raila Odinga, mimi nimeona hata kule nyumbani ma OCS wengi ni Wakale. Kwani Waluya, Wajaluo, Wakikuyu na Kenya mzima wa Kisii, hakuna watu wamesoma wanaweza pewa ma OCS? Mpaka tu Mkale akuwe kwa polling station, mpaka tu Mkale akuja alidi watu. Kwani Wakale ndio wamekula vitabu hii Kenya? Kila mahali ukienda Kiproko, Kiproko, Kipruno, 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 Kipruno.
Kwani hii Kenya imekuwa ya Wakalenjin? Kipruno tu ndio amekuwa hii Kenya. Lazima tufanye cost sharing.